Nadhani siku ile si ulikuwepo kwenye ile tukio la nani dada yako wakati ana graduate pale, anamaliza mafunzo ya jeshi. Ulikuwepo? Sasa mimi nataka uongee kwa sauti, mpe ujumbe tu japokuwa mimi sikuwepo. Mpe salamu zako na ujumbe, anatakiwa aishije sasa hapo alipofika.
Dadangu Annet, ujumbe wangu mimi nakushauri kwamba upambane ili utimize malengo yako ya kuwa daktari, na pia unapofanikiwa naomba wakumbuke wazazi wako na mimi pia na wadogo zako, hata pia jamii kwa ujumla.
Maisha ya jeshi kama askari. Anaenda si ni mtu mlinzi wa amani? Si anaenda kuwa mlinzi wa amani? Sasa mlinzi wa amani na anakabidhiwa silaha. Sasa anatakiwa aishije sasa na silaha yake?
Dadangu Annet, huko ulipo jeshini unatakiwa uwe mkakamavu na pia uwe na ujasiri unapoenda kwenye mazoezi mbalimbali, na pia uwe unamshukuru Mungu kwa kuwa anakulinda.
Haya, sasa tuangalie wewe mwenyewe ndoto zako, tuangalie wewe mwenyewe. Yule ameenda mpaka ametimiza ndoto zake, amekuwa askari. Wewe je, unamwahidi nini wewe kwa upande wako wewe?
Namwahidi kwa mimi nitakuwa mchezaji mpira wa miguu bora
Mchezaji wa mpira wa miguu ndio ndoto zako wewe, mchezaji wa mpira. Lakini hapa ulipo huko unakocheza mpira unaonekana au unapenda tu, lakini watu hawakusemi kama unaujua mpira?
naonekana
Unacheza namba ngapi? Namba 6. Sasa namba 6 unakaa sehemu gani uwanjani? Hata kwenye timu kwanza kwenye timu ya shule, hata kwenye timu ya shule humo unapewa namba, unacheza namba 6
ndio au beki
au na umekuwa beki wa kutumainiwa kabisa. Timu ya shule mpaka timu ya shule unakuwepo.
ndio sita.
Uko darasa ngapi? La 6. Haya, ulishaambiwa baba yako naye alikuwa anaujua mpira au hujawahi kujifahamu? Wala hujui kama baba yako alikuwa anacheza mpira?
Najua
Nani alikwambia sasa
alisemaga yeye mwenyewe,
kwamba alikuwa anacheza? Kaka anakwambia alikuwa anacheza namba ngapi?
ananiambia
Hajakwambia. Basi alikuwa anacheza kiungo na yeye. Alikuwa anacheza kiungo namba 8 sio na 6 hiyo. Sasa mpira unatakiwa kugangamara, unafanya mazoezi ya mpira. Sasa tuende vizuri. Licha ya mpira. Kwa sababu huwezi ukakaa tu unasoma tu unasema mimi nataka niwe mchezaji wa mpira, mimi nataka niwe mchezaji wa mpira. Hao wachezaji wa mpira unawaona hao wana taaluma zao. Unaona? Alisoma, si ndio maana unasikia engineer mwanasheria Morrison, mwanasheria nani hao wasomi wa sheria. Huko kwenye mpira huko kuna watu wamesomea udaktari. Huko kwenye mpira kuna watu, si unasikia kina wengi tu, yani lazima tu atakuwa hakutoka tu, mimi nitakuwa mchezaji wa mpira tu. Ina maana utashinda kusoma ili uwe mchezaji wa mpira. Sasa nipe malengo yako mengine licha ya mpira. Tuseme tu mpira ukigoma unakusudia kuwa nani?
nakusudia kuwa rubani.
Kuwa rubani. Na huo unarusha ndege. Sasa umeshajua rubani anatakiwa asome masomo gani?
Ndio bado.
Masomo gani unayopenda shuleni ambayo unayaweza darasani na unayapenda? Na nafasi yako darasani wewe ni mtu wangapi? Nijibu hayo maswali mawili hayo.
Nafasi ninayoshika darasani ni nafasi ya sita au ya saba, na masomo ninayopenda darasani ni Kiswahili, Social Studies na English.
Sasa unakuwa wa 6 wa 7 kati ya wanafunzi wangapi darasani?
44.
Wanafunzi 44. Sasa una ndoto za kushuka mpaka kupanda mpaka ukawa wa kwanza, wa pili, wa tatu?
Ndio, ndio.
Kweli? Sasa hivi uko darasa la ngapi?
La sita.
Sasa la 6 bado mwaka mmoja tu unaingia darasa la 7. Sasa hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu utaipata lini?
Mwaka huu
Mwaka huu. Kwa hiyo tukubaliane kwamba mwaka huu utakuwa kati kwenye nafasi ya tatu bora. Haya, Eva, hebu mpe salamu zako Eva, usimwambie haya mkubwa wako na Eva naye si mkubwa wako bana.
au
Haya, mshauri sasa, mpe neno huko aliko. Kwa upande wa Eva hapo zunguke.
Kakangu Evaristi, nakuomba upambane katika masomo yako ili ufikishe ndoto zako za kuwa rubani.
Na kwa hiyo Eva Evariste anataka kuwa rubani.
Alishakwambia. Kwa hiyo sasa yule amekuwa daktari, yule anakusudia kuwa rubani, wewe unakusudia kuwa mchezaji wa mpira. Sasa mpira upambane bana, lakini shuleni nako usome, ndio ujanja huo. Sawa? Eh.